Kwa miaka mingi wamiliki wa mashamba makubwa ya majani chai Limuru na maeneo mengine kaunti ya Kiambu wamekuwa wakipanda miti ya mabaki yaliyotumika katika viwanda vya majani chai bila kujali mazingira. Miti hiyo ikisababisha kukauka kwa chemichemi za maji na kuathiri pakubwa mazingira. Lakini jitihada za serikali kuu kuanzisha kampeni ya upanzi wa mianzi kote nchini ukiwa mwanzo mpya, kulingana na Njoki Wainaina ambaye ni mwenyekiti wa kundi la wakulima linalofahamika kama Limuru Highlands Zone.
Our initiative of planting bamboo came from recognizing that we have a lot of riparian areas. We are the custodians of a lot of rivers and springs that feed the rivers Athi and the rivers downstream.
Na ili kuhakikisha wanapata aina bora ya miti hiyo, wakulima hao wanashirikiana kwa karibu sana na taasisi ya utafiti wa miti nchini KEFRI.
Do collaborate with other institutions. We also collaborate with stakeholders, and we also collaborate with higher learning institutions. And we also disseminate our research findings and build capacity to young people.
KEFRI pia inawapa masomo spesheli makundi ya vijana ili kuweza kutumia mianzi iliyokomaa kutengeneza bidhaa tofauti ambazo wanauza na kupata riziki.
Many times we have field days, we have exhibitions, we have show where they can be bringing their bamboo products which they have already made.
Ni mpango ambao umeleta manufaa baada ya kusubiri kwa miaka 4, huku wakitoa hakikisho la kupanda miti hiyo kwa wingi na kueneza kampeni hiyo kote nchini, hasa maeneo yanayokuzwa majani chai.
One of the advantages of the bamboo is that once you plant it, you can continuously harvest without needing to replant again afresh. So you have the cover, the green cover throughout.
Paul Njau, K24, Kiambu.